أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا شهر رمضان وأوجب ما فيه من العبادات والخيرات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ikhwa katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyotujalieni uzima na kutujalia kuidiriki Ramadhana na mpaka Vile vile nimtakie rehma na amani kiongozi wa umma Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuja kutufundisha mwenendo mzima, sheria na vibatulishi vya sheria vile vile, ili tuweze kuvifahamu katika dini na tuweze kufahamu kipi ambacho sisi tuweze kukifanya ili tuweze kupata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kipi tuweze kukiacha ili tuweze kuokoka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwa katika imani, nichukua fursa hii kuhusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika sala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani sala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo sala ambalo yatakikana kila mmoja aweze kuvana nalo, yawe ndo maisha yake ni ucha Mungu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili pale anapotawafu katika maisha haya ya dunia na kuelekea katika ulimwengu wa barzakhi, basi aweze kupata salama katika maisha haya ya barzakhi na maisha ya mahshar, siku hiyo ya Kiyama, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo atakapohesabiwa. Ikhwa katika imani, maudhu ya khutba yetu ya leo ikiwa ni khutba ya pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutazungumzia almubadaratu ila alkhairati biljiddi ghaira taraddudi. Ndio maudhu yetu ya khutba. Tutazungumzia mtu kuweza kufanya haraka kuielekea Kheiri ama kuzielekea Kheiri kwa kujipinda, kwa kujitahidi kuielekea hiyo Kheiri pasina kusitasita kuweza kuielekea hiyo Kheiri. Haya ndio maudhui yetu ya khutba, kwani mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan ni mwezi ambao kila mmoja yatakiwa aitoe nafsi yake, aitoe namna inavyotakikana kwa ajili ya kulikimbilia khairati zilizojaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Khairati zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhana, kuna khairati nyingi mno, lakini moja ya khairati ambazo zimo ndani ya mwezi huu, tumesema ziko nyingi, tutachambua baadhi yake ya khairati hizo ambazo kwetu sisi zina manufaa makubwa mno. Ikhwa katika imani, moja ya Kheiri iliyomo katika mwezi huu ambayo haipatikani katika mwezi mwingine ni ibada ya sala ya tarawih. Ibada hii ni Kheiri kubwa mno kwetu sisi, lakini sisi wenyewe bado hatukufahamu umuhimu wake, fadhila zake ni zipi juu yetu sisi. Hivyo ikhwa katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa fi riwayatin wa ma ta'akhkhara. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ametuasa ya kwamba man qama ramadhana, atakayesimama kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhana imana, hali ya kumwamini Allah, hali ya kuwa na imani vizuri thabit, wahtisaban, na vile vile akataraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama, ghufira lahu ma taqaddama, Husemehewa yeye dhambi zake ambazo amezitanguliza, husemehewa dhambi zake ambazo amezitanguliza. Wa fi riwayatin wama taakhara, na katika riwaya nyingine vile vile imesema wama taakhara, na dhambi ambazo amechelewa, kwa maana hajazifanya bado. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atakapodumu na kushikamana na kusimama katika mwezi huu wa Ramadhana, basi husemehewa dhambi zake. Walmuradu bilqiyami min Ramadhana, na makusudio ya kusimama katika mwezi huu wa Ramadhana ni salatu tarawihi. Kinachokusudiwa hapo ni ibada ya sala ya tarawihi. Ibada hii ya sala ya tarawihi ni ibada ambayo ukadumu nayo ukaifanya hali ya kutaraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kumtegemea Allah, basi husemehewa dhambi zako ambazo ulizozitanguliza kuzifanya na ambazo bado huzajifanya. Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe dhambi zako. Ikhwa katika imani, ni Kheiri iliyoje kwangu mimi na wewe kuikimbilia fursa kama hii, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, fastabiqul khairati, fastabiqul khairati, fastabiqul khairati, zichumeni Kheiri, zichumeni Kheiri pale zinapopatikana, basi zichumeni, zifanyia haraka kuziendea, wala usisite kuziendea, ikimbilia haraka, kwa sababu ni fursa ambayo inapatikana, hujui kama tena itajapatikana ukiwa mzima ama itakujapatikana fursa hiyo tayari wewe ushafariki, haupo tena katika maisha haya tuliokuwa nayo ya dunia, tayari ushaelekea katika ulimwengu wa barzakh. Kwa hivyo ikhwa, tuikimbilia sana fursa kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat, amesema Bi Aisha ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haka Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu min al-laili, alikuwa akisimama usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta tatafattara qadamahu, hadi inapasuka miguu yake, hadi miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapasuka pasuka, inachanika chanika. Bi Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima tasna'u hadha, kwa nini unafanya hivi ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini unafanya hivi? Waqad ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ashakusamehe dhambi zako zote ulizozitanguliza, ulizozifanya na ambazo hujazifanya. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashakusamehe. Jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia mkewe Bi Aisha, akamwambia ya kwamba afala uhibbu an akuna abdan shakura, afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi nisiwe mimi ni mja mwenye kushukuru? Nisiwe mimi ni mja mwenye kushukuru juu ya fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alionipa mimi ya kuweza kunisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya na ambazo sijazifanya. Nisiwe ni mja mwenye kushukuru kwa hili? Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kasanadi kwenye Qur'an, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara liyutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah subhanahu wa ta'ala katika tahqiq ya maneno haya ya Bi Aisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile Allah mwenyewe kashathibitisha kuwa ashamsamehe mtume wake dhambi zote ambazo ametanguliza kuzifanya na ambazo hakuzifanya Mtume Muhammad, tayari ashasamehewa dhambi zake. Wewe na mimi ikhwa, ambao Hakuna. Lakini bado hatuzikimbilii khairat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikimbilia khairat pamoja na kusamehewa dhambi zake, lakini bado hakutosheka. Vile vile kuna riwaya kama mbili ambazo zinasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku mara 70. Riwaya nyingine ikasema kwa siku mara 100. Mtume alikuwa bado anazikimbilia khairat, alikuwa hatosheki na kwamba mimi nifanye hili tu linatosheleza, nifanye ibada ya sala tano, ili kufanya kwangu ibada ya sala tano kwamba panatosheleza, kufanya ibada ya sala tano panatosheleza. Lakini Mtume alisema hapana, bado kakita kwenye ibada. Wewe na mimi atakiwa tuweje? Tuwe na mfano gani? Wewe na mimi ikhwa, tuwe na mfano gani ili tuweze kufika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuwe na mfano gani ikhwa? Si ndio atakiwa tuzikimbilia sana khairati, kwa sababu hatujui tumefanya mpaka sasa hivi hapa tulipo, tumefanya mazuri mangapi, tumefanya mabaya mangapi? Yupi ni mtu gani ambaye nimemtukana? Ni mtu gani ambaye nimemjibu vibaya? Ni mtu gani ambaye nimemuongelesha vizuri? Ni mtu gani ambaye nimemkosea? Nani mpaka sasa hivi anaweza akawa nao? Wewe takiwa uwe vipi katika hali ya kuikimbilia khairi, ikhwa, katika imani? Fastabiqul khairat, Allah amesema zichumeni khairi kwa haraka sana, zichumeni khairi, msiziache, zikimbilieni namna mnavyotaka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ta'lamuna ma fi Ramadhana, la mngelijua mazuri na mabora yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhana, latamannauna sanata kulliha Ramadhana, basi mngelitamani mwaka mzima uwe ni Ramadhana. Kwa nini? Kutokamana na Kheiri na mabora, fadhila mbalimbali, neema mbalimbali zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Ikhwa katika imani, wewe na mimi vipi tunavyoijuhudisha nafsi yetu? Maana kila mmoja hapa alipo anataraji kwamba akifa akaipata pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio matarajio ya kila mmoja, akifariki akaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio matarajio ya kila mmoja. Lakini unaitaabisha vipi nafsi yako ili kuipata hiyo Kheiri? Vipi unavyoitaabisha nafsi yako kuipata hiyo Kheiri? Pepo yatakiwa kila mmoja, huu ni wakati wa ibada, ikimbilia ibada. Huu ni wakati wa kufanyaje, afanye nini katika masala ya khairat. Yatakiwa ujibidisha nafsi yako, huitaabisha nafsi yako katika hilo, kama namna unavyoitaabisha nafsi yako katika kutafuta riziki. Utashinda kwenye jua na kwenye mvua kama hii. Mtu unaweza ukamkuta anafanya kazi kwenye mvua kama hii, ukimuuliza vipi bwana mvua, bwana jua kali, nini shida? Atakwambia bwana, maisha haya ndugu yangu yanatufanya tusilione jua, yanatufanya tusilione jua, maisha haya yanatufanya tusione mvua, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jua utalikimbia, mvua utaikimbia. Kwa sababu gani? Hatuzazitoa nafsi zetu kwa ajili ya kutumikia Mwenyezi Mungu kama tunavyotakikana kumtumikia, kama alivyosema mshairi mmoja kwamba waftakir fi husni alladhi anta tahawahu tajid amran jalal, fikiria katika jambo zuri ambalo jambo hilo utapata matukufu makubwa sana mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Waftakir fi husni alladhi anta tahawahu tajid amran jalal, fikiria katika uzuri ambao wewe unatamani ukakuta mambo mazuri, wewe unatamani ukakuta mambo mazuri, basi ufikiria huo mwisho unauandaaje, unajikitaje kwenye ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hadi utakapofikiwa na umauti, uwe katika hali ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwa, nihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika swala zima la kuvaana na kukimbilia Kheiri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun.
Wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri al-ayati al-hakim wa taqabbal minni wa minkum wa ghafara Allahu li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa usi bitaqwallahi azza wa jalla marratan thaniya, faqad faza almuttaqun. Ikhwa katika imani, tumoni katika maudhu ya khutba tunayozungumzia almubadaratu ila alkhairat, almubadaratu ila alkhairati biljiddi ghaira taraddudi, kuikimbilia Kheiri mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuikimbilia Kheiri kwa kujipinda pasina kusitasita kuiendea Kheiri hiyo, ndio maudhui yetu ya khutba. Hivyo ikhwa katika imani, tumeshaona katika moja ya Kheiri na namna ya kuikimbilia hiyo Kheiri. Mojawapo ni ibada hii ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja, ambayo ni ibada ya salatu tarawihi. Ibada hii ni adhimu mno na ina malipo makubwa mno, ingawa mimi na wewe hatujui malipo yake, lakini fanya ibada, thawabu zenyewe ukisali aljuma kama hivi, hujui unalipwa thawabu ngapi na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kila kitu ambacho kinahusiana na Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakiweka mpaka utakapotoweka katika ulimwengu huu, ndipo utapoona hiyo Kheiri ambayo wewe ulijitahidi, ulikimbilia, ulijipinda nayo katika maisha haya ya dunia. Hapo ndipo utakapokuwa umeiona Kheiri hiyo. Lakini tofauti na hapo, ikhwa, bado.